Ni matumaini yangu mzima kabisa wa afya, we mtazamaji wangu wa Swahili Media, na pole sana kwa mishemishe za kutwa nzima. And I hope right now utakuwa umerejea nyumbani kwako, yes, kwa ajili ya kupumzika baada ya haso za kutafuta ugali. Mimi naitwa Nezia Morris, mtende sambamba ndani ya Swahili Media. Sasa hii ni habari mbaya itakayoumiza wanasimba na kuacha midomo wazi. Ni kwamba klabu ya Ittihad kutoka katika jiji la Alexandria nchini Misri imefanikiwa kukata mzizi wa fitna baada ya kumsainisha nyota Emmanuel Okwi wa Uganda. Very, very sad. Haya bwana, lakini kwamba mara baada ya kutazama video hii basi usisahau kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, kulike na kuacha comment yako hapo chini. Habari kamili ni kwamba Okwi aliyekuwa akiaminika atarejea Simba baada ya kushindwa kumalizana na klabu ya nchini UAE ametua nchini Misri na kusaini mkataba rasmi wa hadi mwaka 2021. Rais wa Etihad Mohamed Moselhy amesema Okwi wamemalizana naye na atacheza katika timu yake hadi mwaka 2021. Kumbuka tu hii ni timu ya pili ya Afrika Kaskazini Okwi anasaini kuitumikia. Kabla aliwahi kuuzwa na Simba kwa Etoile du Sahel ya Tunisia na baadaye akarejea Simba kabla ya kuuzwa tena Sonderjyske Fodbold ya nchini Denmark. Katika michuano ya AFCON iliyomalizika nchini humo, Okwi alikuwa ndiye mchezaji nyota zaidi katika kikosi cha timu ya Tiger ya Uganda kilichofika hatua ya 16 bora. Tukija kwa upande wa Emmanuel Okwi sasa mwenyewe leo akaposti picha katika ukurasa wake wa Instagram. Picha yake amevaa t-shirt nyeusi, picha kama unavyoiona hapo, then akaandika caption iliyosomeka kama ifuatavyo: thinking about the next step, akaweka na hashtag ya E07, akaongeza na nyingine ya hashtag ya God above all, to quit is not an option. Sijui katuachaje wana Simba. Hata hivyo watu wengi wakamwagika katika comments zake pale katika page yake wakitoa maoni mbalimbali, huku wengine wakimsakama kwa kusema bwana, unaondokaje bila kuaga? Yaani hata kutoa shukrani kwa mashabiki wa Simba pia Okwi umeshindwa. Hayo yalikuwa ni maneno sasa ya mashabiki ambao najua ni mashabiki wa Simba ambao hawajafurahishwa na kitendo cha Okwi kwenda katika timu hizo Afrika Kaskazini huko. Alitamani aendelee kuwepo Simba.